Anazungumza cha kwake. Kila mmoja anasema kwamba nimefanya haya, lakini Twaha Rubaha Kiduku hana maneno mengi na hamna ambaye ana swali mpaka hivi sasa kwamba majaji wana kazi gani.
Naam. Yes,
Sidhani kama majaji wana kazi kubwa sana, Aiden.
of course, sidhani kama kazi ni kubwa sana kiasi hicho kwa sababu ilikuwa ni fight ambayo kwangu mimi nadhani kwa kiasi kikubwa sana Twaha alifanikiwa kudominate fight kwa kiasi kikubwa sana, alifanikiwa kudictate kila aina ya tendo kwenye hii fight. Amefanya offensive moves nyingi zaidi kuliko idadi ya matendo ya kushambulia ambayo mpinzani wake Alex Kabangu aliyafanya. So kwangu mimi nadhani Twaha amefanya kile ambacho wengi tulitarajia, ingawa hakushinda kwa namna ambayo wengi walitaka, kwa maana ya kuona fight inaishia njiani, lakini alibox vizuri sana. Muda mwingi alijaribu kumweka mbali mpinzani wake akiscore zaidi kwa jab na straight punches, na kwangu mimi imekuwa ni fight ambayo ame deserve kiukweli sana kulinganisha na opponent wake Alex Kabangu ambaye
Na nilikuwa nazungumza hapa ingawa tulikuwa pembeni, Pendo Njau kwa mara nyingine anastahili pongezi kubwa sana kwa kuweza kulicontrol ili
Sana
naam,
pambano, kuwa mkali na kuweza kushusha tempa za mabondia na kuwaweka katika mchezo mfalme.
sana sana
lakini kubwa yote ni
kabisa kabisa, anastahili pongezi kubwa sana, na amethibitisha na ametuhakikishia kwamba huu ni mwezi wa wanawake. Kweli wanawake wanaweza, anastahili pongezi kubwa sana.
yes, kweli kabisa na
Mimi ninachokisubiri ni kusikia Upendo Njau naye akiitwa State House pale kama walivyokuwa wameitwa ile timu ya wanawake ya Twiga. Lakini kwa upande wake yeye peke yake katika michezo, katika hiki ambacho anakifanya Pendo Njau ameweza kuonyesha ubora.
It's finally over.
Wasiwasi Mabulambo MC wetu anatupa matokeo.
And I do have the results with me.
Hizo ni highlights ambazo zinaweza kukuonyesha.
I do have the judges' scorecards. And according to the judges, here are the scores. Judge number 1, Judge Abdallah Neneko. He scored 80-72.
Sio kwangu hapo.